Ya kuleta Raila kwa serikali wewe unaijua. Sisi 2018 mwezi ya tatu, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta alilete Raila katika serikali yake. Rais William Ruto alikuwa deputy president akapinga, na sisi akatuambia na akatuconvince ya kwamba Raila si mtu mzuri na amekuja kuharibu serikali yetu. Na rais akazunguka mlimani na akaeleza watu wa mlima ya kwamba huyu Raila amekuja ndio ameharibu uhusiano yake na Uhuru Kenyatta na ameharibu serikali na ni mtu mbaya. Na sisi tukakubali. Na kwa hivyo tukasema, Rais Uhuru Kenyatta akatuambia tuchague Raila Odinga. Sisi kati ya Rais Uhuru Kenyatta na William Ruto tukamwamini William Ruto, tukamwambia Uhuru Kenyatta, bana wewe umekosea, mambo ya Raila hatutaki. Huyu mtoto wa Sugoi ambaye ameokoka ni mtu ya kanisa, ndio tunaamini maneno yake. Raila ni mtu mbaya, na kwa hivyo sisi hatutaki Raila, tunataka William Ruto. Sisi tukang'ang'ana, tukakataa Raila, tukapatia William Ruto 87% ya kura zetu. Raila akapata 13%. Tulipoingia kwa serikali tukasema, mimi na rais, hakuna siku tutakubali huyu Raila akuja katika serikali yetu, kwa sababu ataharibu vile aliharibu serikali ya Uhuru Kenyatta. Siku wameanza maandamano na kuweka sufuria kwa kichwa, mimi ndio nilisaidia rais, na unakumbuka kupigana na hao watu ya ODM na watu ya maandamano, na ndio nikasema hii maandamano tunaona kama ni njama, Raila anataka kuingia serikali kwa nguvu. Mimi tukikubaliana na rais, nikasema hii State House hatutakubali rais Raila afanye nini, aingie. Na mimi nikiwa mtu ya rais ya mkono, nitaweka mitego kila pahali kuhakikisha hafanyi nini, haingii.
Wasikaribie.
Na nikatoa hiyo hakikisho kwa watu ya Kenya. Nasikia hakuna vile tutakubali huyu Raila aingie katika serikali yetu. Na kwa hivyo mimi nikajipatia jukumu kama msaidizi wake ya kuhakikisha anakuja haribu serikali yetu. Lakini mimi ni mtu amesoma na mimi ni mzee kidogo na nimekuweko katika hii siasa kwa miaka mingi. Mimi nimekuwa kwa serikali ya Mwai Kibaki, nimekuwa kwa serikali ya Uhuru Kenyatta, nimekuwa kwa hii serikali ya William Ruto. Nikaanza kuona dalili ya kwamba rais na Raila wameanza kuongea. Rais William Ruto ni mkubwa yangu, mimi siwezi bishana na yeye na siwezi pinga ile anataka kufanya. Nilipoanza kuona wameanza kuongea, nikarudi nyuma kidogo, na kama ulidiscover kuna pahali ilifika nikawacha kupiga Raila, sijui kama uli notice, nikawacha kutoa makobora ile nilikuwa natoa, kwa sababu mimi ni mtu ya mkono ya Rais William Ruto.
Yeah.
Wewe ukiona bosi yako yule mtu unapiga wameanza kuongea, utapigana na yeye kufanya nini?
But yeye alikuita akakuongelesha akakwambia tumeanza kuongea na mzee.
Mimi naona tu, bana haja niambia, mimi naona tu, naona tu, naona. Siku nimeona hao pale na Museveni na ng'ombe kwa picha,
Msituni huko.
na mimi nilikuwa nimemsindikisha rais kwa airport, hakuniambia, lakini si mimi ni mtu mwerevu.
Na hakukuambia anaenda Uganda.
Saide nilimuona pale na Raila na Museveni na yeye wakiongea, nikaenda pale State House, ile mitego yote nikatoa nikatupa, kwa sababu hiyo nyumba hapana yangu, hiyo nyumba hapana yangu.
Akasema hakuna haja.
Unajua mimi nilikuwa nafanya kazi ya kujituma, unasikia? Nilipoona wanaongea na ninaona wanaelewana, mimi nikasema mimi ni mtu mwerevu. Kikwetu kuna msemo wanasemanga, kuna mambo ingine hutakiwi kuambiwa. Sijui kama Kalenjin ile unaona ati lazima unajijasia.
Unajijazia. Unajijazia tu.
Nikajijasia kwa sababu mimi si mtu mjinga vile watu wanafikiria, na vile nilijijasia imekuja kuwa namna hiyo. So nikajua hapa bosi yangu na yule wameelewa.
Unakubaliana.
Mimi nikasema mimi sikuwa na shida, mimi nilikuwa na kinga bosi yangu. Kama yeye mwenyewe amekubali hii mzee hapana mbaya, niko sawa. Kutoka hapo najua nilifanya nini? Nilirudi nikaketi chini nikajiuliza, sisi watu ya mlima wakiongozwa na mimi tulipiga Rais Uhuru Kenyatta kwa sababu ya kuleta Raila.
Akasema Raila ni mbaya, wacha tuende kwa William Ruto. William Ruto huyu president ambaye tulisema ndio.